Katika Mwanamke wa Shoka ndio time yetu hii. Maznat Bridal, maana mimi nitumie jina lako la biashara ndio linalokutambulisha.
Eh?
Umeona eh?
Ehe, Bi Maznat hapa ana mambo mengi ya kutueleza, ya kutuelekeza, kutupa ujuzi. Maana kila siku kwenye maisha ni siku ya kujifunza. Huwezi kuwa kila wakati unajua kila kitu. Wewe unatakiwa tu kuwa umeifungua akili yako muda wote kuweza kujifunza lolote. Na hapa katika Uhondo Mwanamke wa Shoka tunakuletea mambo mbalimbali ya usuyo customer care, wenyewe mnaita huduma kwa mteja.
Huduma kwa mteja.
Ehe. Sasa mwalimu wetu wa leo
Bi Maznat.
mwalimu wa somo la leo, karibu sana. Wana Uhondo, wanawake wa shoka tayari wako darasani kuweza kusikiliza somo la leo. Mama Nasibu wa Kigamboni Mwasonga, karibu sana. Nani mwingine? Oliver kutoka Mbezi, unasema unaupenda uhondo kama ugali na mlenda na samaki.
Wacha we.
Karibu sana. Mary Chiwalala wa Mbezi, karibu sana, njoo tuyajenge. Bila kumsahau PK Master wa Popo Bawa hapa Dar es Salaam. PK Master mwenyewe. Mama, twende. Tunaanzia wapi?
Yaani kwa kifupi ni kwamba, yani customer care, yani ile kujali wateja inaanzia katika level zote yani. Kwa hiyo wewe kama ni mjasiriamali unauza vitumbua, kama wewe una saluni yako, kama wewe unauza chakula, kama wewe unauza nguo, kama wewe unahudumia mtu yoyote yule, hata kama uko ofisini umeajiriwa na kuajiriwa kwako kuna kufanya uonane na binadamu
Mm. Mm.
Uhusishe na watu.
mwingine, yani binadamu mwingine tu ni customer care. Hata nyumbani hata unavyomhudumia mume ni customer care, hata watoto ni customer care.
Kama sisi hapa hivi.
Yani in short, customer care inakuwa applied karibu katika kila hali. Unapokutana tu na binadamu mwingine, kumpa huduma nyingine yoyote, hata kumwogesha mtoto kwenye customer care.
Mm.
Kwa maana unamhudumia mtoto, lazima umhudumie kwa hali fulani ambayo itamfanya ajisikie kwamba anahudumiwa vizuri.
Sawa.
Si unashagundua wale mama anamwogesha mtoto na vibao juu na makonde ya mgongo na matusi.
Mm. Na makonde ya mgongo. Eh.
Ehe.
Koga hapa mbwa wewe.
Kwa hiyo wewe unanisikiliza hapa na unasikiliza kipindi cha Uhondo leo, yaani usije ukaona hii topic haikuhusu kwa sababu eti huna biashara, eti kwa sababu huendi kazini.
Eh.
No, hii topic inakuhusu na inabidi uichukulie serious sana, na nitakapoanza kufundisha taratibu taratibu utanielewa.
Ndiyo.
Utanielewa.
Mke wangu kaa tayari huko, maana naye nakuhusu.
Sasa
Mimi si mume.
Customer care kwa, yani wewe ndio kipengele cha muhimu ulichokiona.
Eh. Mimi si mume, lazima nifanyie
Hata wewe pia usikilize.
eh?
Wewe kwa sababu na wewe utalazimika kufanya customer care kwa mkeo.
Na wote tusikilize.
Msikilize.
Basi sawa.
Ehe. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, customer care ni kitu gani? Customer care ni ile huduma namna kuanzia body language. Body language ni mazungumzo ya kimwili.
Mm.
Mazungumzo ya kimwili ni nini? Ushawahi kupanda daladala alafu mkawa mnaangalia na mtu akakukata jicho ukajihisi hapa sihitajiki.
Mm.
Au mume umerudi nyumbani, mke akikupokea akikuangalia tu unajua hapa natakiwa nijieleze.
Mm.
Hajaongea neno, lakini mwili wake ndio body language.
Unasema.
Yaani mwili wake unazungumza.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia ile customer care inaanzia kuanzia body language yako, kuanzia macho yako, matendo yako, kichwa chako, mpaka kitu kinaitwa vibe.
Mm.
Vibe ni ile hewa inayokuzunguka wewe. Nitawapa mfano. Ukienda mahali kukutana na mtoto kabebwa mgongoni, si unajikuta unaanza kucheza naye toto, unaanza kumchekesha, unamchekesha, kitoto nacho chenyewe kinakuchekea.
Mm. Eh. Eh.
Lakini unaweza kuenda mahali ukawa unapita kwenye kajichochoro, afu usiku hivi hakuna mtu, mtu yuko nyuma yako kwa mbali kabisa, unaanza kushikilia pochi yako kwa umakini.
Mm. Mhm. Mm.
Ukahisi tu.
Ushawahi kuingia kwenye ofisi, unafungua, ukiingia, ukimkuta receptionist amekaa tu, hajakusemesha, hujamsemesha, hajakuangalia vibaya, hujamwangalia vibaya, lakini yeye kitendo chake cha kukaa tu unapata tu hisia kwamba mimi hapa is not my place, sio sehemu yangu.
Mm. Yeah. Mm.
Inaitwa vibe. Kwa hiyo customer care inakwenda mpaka kwenye vibration unayoitoa. Ndio maana mtu mwenye furaha hata bila kumsemesha mtu ana attract watu wenye furaha, anatamani, unatamani uwe naye.
Yeah.
Mtu ambaye hana furaha immediately unaona mtu hajakwambia ana msiba, lakini unahisi kuna tatizo hapa.
Huyu sio.
Yes. Kwa hiyo customer care, body language, vibration unayoitoa, alafu baadaye ndio inakuja sasa matendo yako.
Mm.
Watu wengi wanaokuwa kwenye biashara zao, watu wengi wanaotoa huduma hawafikiri hivyo vitu vitatu. Kwa maana kuna vibration, kuna body language na kuna yale maneno na matendo unayoyatenda.
Mwili sasa unavyo react na kufanya vitu.
Ule unavyofanya vile reaction na kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu kafungua biashara yake kwa Tanzania, hulka yetu.
Ukianza kupika vitumbua leo, jamani utakuwa makini. Mtu akija, karibu, karibu, nikupe huduma, unataka vitumbua vingapi? Ngoja nakuletea change dia, nisubirie. Ukiendelea kuuza wiki ya kwanza, ya pili, ikipita miezi mitatu, wateja ndo wamejaa. Yaani mtu akija kwanza mpaka unyanyuke kwenye kitu kumhudumia, sasa ndo umeshaingia Insta, ndo unamcheki Damaznat pale.
Mm.
Uko busy unamcheki Damaris leo katuma neno gani leo, unapitia pitia manake.
Unapitia pitia. Mm.
Yaani unajikuta mtu akija, wewe mteja unahisi kama unamkera yule anayekuuzia.
Mm.
Mm.
Yaani yeye anakuona wewe kero, unamtoa kwenye jambo lake binafsi analolifanya, akuuzie vitumbua.
La Instagram.
Ndio hulka ya Watanzania. Kuanzia usafi mpaka kwa maneno ya mtu unaongea naye, vibration unaitoa, mpaka body language yako, mtu anajua kabisa kwamba mimi hapa sihitajiki.
Mm.
Sasa mimi naomba niseme hivi, customer care ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu mno katika biashara. Lazima ujue kwa namna ambayo mteja akija immediately anajisikia kukaribishwa pasipo kukaribishwa.
Mm.
Kuanzia ndo hizo mwili, macho, hiyo vibration, kila kitu.
Yaani kwanza ile hewa hiyo vibration, ile mionzi mimi naiita, ile mionzi unayoitoa, mtu akija immediately anasikia kabisa kwamba ili eneo mimi kwa mfano mimi nimekuja hapa Uhondo, nimejiona tu mimi nahitajika hapa, napendwa na nimepokelewa vizuri kuanzia kwa mlinzi kule chini mpaka ofisini mpaka naingia hapa.
Mm. Mm.
Ndio.
Unaona kabisa kwamba wewe unahitajika pale.
Mm.
Hakuna aliyekuoa aliyekusemesha sana, lakini unaona kabisa unahitajika.
Mm.
Wamekuandalia wewe kupokelewa.
Mm.
Sasa biashara nyingi zinakufa kwa sababu tunakosa kuweka customer care inayotakiwa.
Mm.
Tunakosa kufanya wateja wajisikie kuhitajika, wajisikie muhimu, wajisikie kwamba shilingi 100 yake ina thamani katika biashara zetu.
Na okay. Haya jamani, somo hilo customer care kama tulivyoambiwa sio somo la wafanyabiashara tu.
Eh? Eh.
Hata wewe na mimi tukikutana lazima tufanye customer care.
Ndio, ndio.
Hata kama unauliza njia.
Ndio.
Si ndio Damaza?
Kabisa, hata kama unauliza njia baby.
Hata kama unauliza njia kwa kweli.
Sasa usituuzie miogo yako mibichi njiani ukaonaona kama ni haki yako kutuuzia. Uwe na customer care. Taarifa hizo.
Sio haki tu, mtu anaona kama vile yani kwanza unamsumbua.
Eti.
Mm.
Uhondo.
Tuko kwenye Msosi Kitaa. Wengi mnafanya biashara za vyakula. Tunaongelea customer care. Wateja wanakuja kula msosi mchana, jioni unawapikia. Mama lishe. Mama nani ule tuliongea naye juzi? Mama Bakari eh?
Mama Omar.
Omari unawahudumia vipi wateja wako? Unawapa vipi customer care? Tunaendelea na Maznat hapa.
Kuna ishu mbili ambazo Watanzania wengi hawaelewi.
Mhm.
Unaweza kujua kusuka nywele sana, ukajua kupika chakula kitamu mashallah, ukajua kushona nguo mpaka mtu akivaa mtu anashangaa, yaani wewe ukawa fundi hasa, lakini haujui namna ya kukiuza kile ambacho unakijua.
Mm. Mm.
Yaani ule ujuzi wako, chakula ushakipika, jinsi ya kukiuza kile chakula, ile nini nguo umeshaishona, jinsi ya kusababisha mteja mwingine aje kushona, umesha yani ile ujuzi uliokuwa nao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukawa na ujuzi lakini usiwe na zile mbinu au skills yani za kusababisha wewe uweze kumhudumia mtu mpaka akavutiwa kuja kuchukua huduma zako
Mm. Mm. Akarudi tena na akawaelekeza na wengine.
na wengine. Yes, ndio maana mimi nikasema hivi, customer care ni ile namna ambavyo unavyomwendo mtu, lakini sio kila mtu ameumbwa na ucheshi wa kumwezesha yeye kuwa na uwezo wa kuhudumia watu vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Ndio maana kuna kujifunza.
Mm.
Ndio maana kufanya maisha ya ndoa kuna makungu wanafundisha watu.
Mm.
Kwenye biashara kuna matrainer wanafundisha, kuna walimu wanakufundisha. Ndio maana ni muhimu sana hata uwe na biashara ya wafanyakazi wawili, hata iwe mfanyakazi wewe peke yako, wewe ndio unapika mwenyewe, tengeneza muda hata wa kusikiliza kama hivi Uhondo, au kwenda kwenye kaji training, yani ka semina fulani.
Mm. Mm. Ujifunze.
Ukisikia yanatangazwa nendaga, unaambiwa kitchen party gala, nenda, huwezi jua utajifunza nini kule.
Ndio.
Mm.
Ukienda unaweza ukafundishwa jinsi ya kuhudumia wateja vizuri, ukajifunza jinsi ya kumfanya mtu atamani kurudi kuja kupata huduma yako tena.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo training ni muhimu mno. Unaweza ukaona ni ubaili kutoa 20,000 30,000 kwenda kwenye semina fulani.
Mm.
Unaweza ukaona ni ubaili kutoa shilingi 10,000 yako kujifunza kitu fulani, au hata kusoma. Nyie mnaotusikiliza hapa sasa hivi wote mna bando,
Mm.
Mm.
wengine kwenye simu zenu mabando yamejaa, MB zipo.
Ah, za kutosha.
Sasa ingia hata YouTube kasome kidogo nini maana ya customer care.
Mm.
Natakiwa niweje kufanya customer care nzuri. Kuna vitabu siku hizi vya Kiswahili vingi, vya Kiingereza
Vingi, vingi.
Mm.
vimejaa. Nunua kitabu, muda wako wa free, jisomee angalau kijitabu, upate knowledge.
Ya kujifunza kidogo kujua customer care inafanywaje.
Mm.
Huwezi kuzaliwa binadamu unajua kila kitu.
Hapana.
Yeah.
Yes. Ili uweze kujifunza nini maana ya customer care. Kwa maana bila kutokuwa na customer care nzuri, biashara utaifungua mwanzo, itadumu. Nadhani si wenye masaluni tunajulikanika sana. Biashara inafunguliwa, saluni nzuri, huduma baada ya muda kidogo.
Pukuchu pukuchu.
Tunapokea kwanza ma celebrity kwanza ndio tunaona wa muhimu.
Mm.
Na akija mtu mwingine hapo unamwona huyo.
Kidogo ehe. Akija mtu gari yake kubwa kubwa anahudumiwa tofauti na aliyekuja na bajaji, aliyekuja na TZ11 ndio balaa kabisa.
Mm.
Mwingine akija mtu ananyanyuka upesi, mwingine akija mtu hata hanyanyuki. Saa nyingine ukuta saluni ndio wameweka sengeli wanacheza, wanakata viuno huku machips, masahani ya chips na soda kila mahali.
Mm.
Na mabaki baki haya.
Badala ya mtu kupa heshima ofisi.
Mm.
Kwa hiyo yani ni muhimu mno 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 kutafuta muda angalau mdogo kujifunza nini maana ya customer care. Of course tutajifunza hapa leo, lakini ufanye nini ili uweze kuwa na customer care nzuri?
Mm.
Ndio hiyo. Attend, nenda kwenye seminar, tafuta training, zipo nyingi, SIDO shilingi 50,000 kiingilio, unasoma vizuri kabisa.
Mm.
Soma training hizo, nenda kwenye training jilipie. Toka hapo tafuta watu wenye ujuzi ambao wamekaa kwenye biashara miaka mingi, waite.
Wakuelekeze.
Alafu katika biashara yako hakikisha una mtu anaitwa mentor. Mentor ni mtu ambaye anakuwa ameshapitia hiyo njia unaoipita wewe, anakuongoza.
Mm.
Anakuelekeza.
Mpigie Damaznat kama Dina, mpigie dadangu, unaonaje sahani zangu? Sahani zako ziko nzuri sana. Wewe endelea biashara zikiimprove utanunua hivi.
Mm.
Chakula na kile kina testi vipi? Kuwa na mtu ambaye unaweza kumrejea akwambie huduma zako unazitoaje ili urekebishe pale unapokosea.
Mm.
Mm. MB yako ingia YouTube,
Hata YouTube.
YouTube eh?
ulizia huduma kwa wateja, customer care, au Google pale. Siku hizi watu wengi wanaandika hata kwa Kiswahili.
Eh, huduma kwa mteja.
Huduma kwa wateja,
Huduma nzuri.
huduma nzuri kwa wateja ni zipi?
Mm.
Haya, au Google kwa Kiingereza kama kinalipa, kama unakiweza.
Mm.
Knowledge ipo kila mahali, ni wewe mwenyewe tu kuitafuta.
Vitabu vimejaa. Vitabu sasa hivi vimejaa.
Kweli.
Ni muhimu kujisomea angalau kidogo. Unakuwa na biashara ya miaka 7, hujawahi hata kusoma dakika moja kuhusiana na kitu. Binadamu hawezi kujua kila kitu bwana.
Mm.
Sema wengine wanajidai sana, wanakuwa watemi hivyo, hawana customer care kwa sababu kazi zenyewe si za kuwekana. Mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Wewe utanifanya nini sasa?
Haya, wanafunzi tuko darasani, maana na mimi
Uhondo.
Eh.
leo nachukua ujuzi.
Eh.
Mhm.
Ujue sisi kazi zetu hizi za utangazaji zinatukutanisha na watu sana.
Mm.
Kila siku kuna mtu ametoka atokako anataka kumwona Dina Marios, ametoka atokako ana shida mbalimbali.
Eh, ni kweli.
Sisi tunaandaa matamasha kila leo, watu wengi, kila mtu anataka ongee na wewe.
Mkienda mnakutana na watu wengi na kila mtu ana tarajio lake.
Sasa hapa customer care ndio inabidi iingie sasa mamangu.
Mimi sitataja jina ila nakumbuka miaka kama 7 iliyopita kuna msanii mmoja ambaye ni mwanamuziki
Yeah.
Mm.
anaimba vizuri sana. Mimi na mama yangu tulikuwa tunampenda sana. Kwa hiyo CD yake wakati wa enzi za CD, CD zake tunazo, tunasikiliza sana zile nyimbo, yani ndio zilikuwa hot. Yani sisi ndoto yetu ilikuwa moja, tukutana naye.
Mm.
Wacha.
Yani ndio ilikuwa ndoto yetu.
Mm.
Tukutana naye, namuuliza mama utafanya, mama ananiambia la, mimi nitamkumbatia. Yani nitamshukuru kweli maana nyimbo zake zimenifariji sana.
Mm.
Siku ya siku Hamadi, milima haikutani binadamu hukutana.
Huyu. Mm.
Mhm.
Tukawa tumeenda sehemu, huyu hapa.
Mm.
Jamani, unajua ile wao. Si unajua kama mtoto ametoka shule akianza kwa wao,
We una
Eh.
na wewe unamuwao.
raha
Anatanua mbawa zake.
Ehe. Tunataka ile wao body language kwanza. Yaani vibration ile mionzi ninayoizungumzia.
ikakuepana.
Ile mionzi tu tayari ukaona kabisa hapa hapana.
Mm.
Alafu body language ni mtu ambaye yani kama alikuwa na hasira fulani, yani hataki kusemeshwa.
Mhm.
Mm.
Sasa tulivyo, kwa hiyo nikajiintroduce, mimi naitwa fulani, na huyu hapa mamangu,
Mhm.
Niko na mama yangu,
mamangu mimi msichana mrembo mrembo hivi.
Eh, namjua yule bibi.
Kwa hiyo yani nadhani alivyomwangalia akaona kama sio mama. Kwa hata kale kashikamoo kazuri akumpa.
Ndio.
Alafu mimi mwenyewe yani akatupotezea fulani yani toka pale zile CD tulizigawa, si tulizivunjaga sikumbuki.
mkamkasirikia.
Alafu yeye yani hatukusikiza nyimbo zake tena. Hata akifanya matamasha sasa hivi hata hatuendi. Yaani hata tumzungumzii kabisa.
Mbona kama mmesusa?
Sio kususa customer care.
Customer care.
Eh, kwa kweli.
Customer care.
Mm.
Sisi wateja wake.
Ndio.
Alafu yeye kawaletea nyodo.
Yeye katuletea umaarufu wake.
Eh.
Mm.
Lakini angekuwa labda ametupokea ile ametumemuwao, inachukua dakika 2 tu.
Eh.
Mm.
Mtu anakuwao Dina Marios.
Mm.
Na wewe unamuwao.
Mm.
Alafu baada ya hapo unabaki kuendelea kwenye memory yake kama alivyokuwa amekupanga kichwani kwake. Kwa
Mm.
Mm.
maana nyie mkikutana na wale watu hamjui wamekupanga vipi kichwani kwake.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Kichwani kwake anakuwa na mipango juu yako wewe. Kwa mfano mimi Maznat, Kuna watu wananipenda, wana mipango yao, wana mtazamo wao. Mimi nampenda yule mama, ni mpole, anampenda Mungu, jamani nampenda mrembo, jamani napenda nguo zake anavyovaa.
Mm. Hivi.
Mm.
Hama nikakutana na wewe umevaa kaptura, anakusalimia umuitikii, alafu labda ndio umeshikilia bafegi.
Mm. Mm.
Unajua anapata shock kwa sababu alivyokupanga kichwani kwake
Mm.
Mm.
sivyo ulivyo.
Eh.
Alafu customer care unampa sio.
Hakuna.
Sio.
Sio.
Ndio maana lazima uwe makini sana nyie ambao mko kwenye media hasa, ambao mko maarufu mno,
Mm.
Mm.
unatakiwa kuwa makini sana mnapotoka, hata hapo nje unakutana na mtu wewe unajihisi hakujui, kumbe anakujua, anakustahi,
Mm.
Yeah.
Mm.
anakuvutia pumzi. Kwa hiyo utakavyo react kwake unaweza ukamuua asisikilize uhondo tena milele,
Ni kweli.
Mm.
na kwenye page yako aka unfollow kwa
Yeah.
Mm.
sababu tu jinsi ulivyo respond,
Yeah.
Okay.
ile mionzi ulioitoa, ile vibration ulioitoa inakuwa imemfanya ajione kabisa is not welcome,
Mm.
Mm.
Okay.
hakaribishwi.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Tazama CD tukaziacha, tamasha tu miaka 7 iliyopita
Miaka 7.
Hamwendi.
hatuendi kwenye matamasha, hata tumzungumzii tena, hata hatujua tumfuatilie tu, yani wakati hata Instagram hamna.
Hamjui hata ana wimbo mpya gani sasa hivi.
Sasa wakazi gani?
Hebu niambie. Kwa hiyo customer care ni muhimu mno, hata kama humuuzii mtu kitu, huduma ile ambayo unaitoa kwenye jamii tu ile tu inatosha kwa
Eti. Ya mapokezi tu.
Mm.
kweli.
Uko kwa wasanii?
Na huko ndo hakuna naona.
Au wasanii? Wako wengi hawana customer care.
Ah, wale hawana kabisa.
Hawana kabisa. Wako wengi.
Ila sio wote.
Yote.
Wako wengi.
Kuna mmoja ambaye ni maarufu sana, wanampenda sana Watanzania.
Sio wote lakini wako wengi. Eh. Eh.
Yule pale bwana, ukikutana naye, shikamoo dada, za siku dada, nipo dada.
Eh. Mm.
Yaani mpaka unajiuliza, huyu mtoto vipi?
Ndo huyu?
Nani huyo?
Basi huyo mtoto yeye, basi kila mtu anamsalimia hivyo, matokeo yake kila mtu anampenda. So
Mm.
Mm.
anampenda sana kwa ajili ya maumbile yake au sura yake au mambo anayoyatenda, no.
Mm.
Mhm.
Mda mwingine hata anaweza akafanya makosa watu wakamsamehe. Kwa ajili tu akikutana na binadamu uso kwa uso, anatoaga customer
Mm.
Anakuwa mtu.
care nzuri. Yes.
Anatoa faraja.
Anatoa yani ana unyenyekevu fulani hivi.
Nani huyo jamani?
Hata kama hakujifanyisha lakini mtu asi mdogo wetu huyo
Sio mtaje tu.
Nani ule?
tunamjua.
Mpe credit, tumpe credit yake.
Tumpe credit zake mwingine aige.
Wema Sepetu.
Eh,
Yaani yule mtoto mimi naweza nisikutane naye hata miezi miwili mitatu, lakini si nikutana naye, yaani
Ah, madam.
Mm.
atanyooka, aeke mikono yake, shikamoo da Maznat, da Maznat za siku, nimekukumbuka dadangu, asante
Mm. Ndio.
Mm. Na
dada.
Ndio.
kasauti kake.
Bwana we.
Utamwambia mdogo mbona umenenepa sana, nafanya mazoezi nitapungua. Yaani kwa ustaarabu. Sasa fikiria kukutana na kama mimi 20.
Mm.
Ifikiria kila mtu atamzungumziaje.
Yeah.
Ah, lazima.
Mm.
Kwa hiyo hata akifanya makosa, tunamsamehe tu, tunamuombea, wengine tukifunga, tunamuombea, tunataka endelee kwa sababu tu ile customer care yake.
Jamani mwacheni.
Na lile jina pia linambeba Wema.
Majina na yenyewe yana nguvu.
Ah, kwa hiyo wema unakuwa mwingi.
Jina lina tafsiri, limezidi kumtengeneza kuwa hivyo.
Ila kuna kina Baraka wakorofi.
Yes.
Mm?
Baraka.
Mtu anaitwa Baraka lakini mkorofi, hana
Hapo sasa.
Sasa inategemea baraka za nini sasa?
customer care.
Baraka ni kitu chema.
Lakini anaweza akakuvarura.
Ah, ukajiuliza hili baraka limetokea wapi?
Ukajiuliza.
Uhondo.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu tu hili swala la customer care. Kuna baadhi ya watu hawapaswi kabisa kujifunza swala la customer care. Kwa mfano kuna watu mabausa sijui watu wanaosimama nyuma ya watu kuwalinda watu wengine,
Jamani.
Mabodyguard.
mabodyguard, kwa sababu wewe unaweza ukawa dada Maznat, wewe labda una bodyguard. Mimi nimekuona yani nimekufa yani shughuli zako na nini, nasema nitamani nimuone ni kuwao, mwenyewe umesema ni kuwao.
Unatamani umsalimie?
Wow.
Sasa wale watu waliokuzunguka sura tu akiniangalia ile vibe ulioniambia ile na msuri, mimi nasema namwanzaje maskini.
Alafu na limsuli, lijimsuli.
Ni sasa nikienda huku na sasa huyo dada mwenyewe lakini na watu wake wale wote ndo wale wale. Na wachanganya wewe na wale watu wanaokulinda. Sasa kuna hawa watu wanakuwa wanasomea kutokuwa na customer care ama ni kitu gani? Kwa sababu sioni. Mimi natamani kusogelea karibu lakini nazuiliwa. Kuna kizuizi kikubwa sana. Na sio kwa sura ya kunikaribisha, na kwa sura ya kuniambia ukisogea na kunyonga.
Uso wa mbuzi.
Yaani mimi ninapotafakari nategemea ni kazi gani.
Mm.
Kwa mfano barabarani tunaendesha magari, tunakutana na traffic.
Mm.
Kuna makosa watu wanafanya, kuna mapolisi, kuna mgambo, kuna hao mabouncer wanaolinda sehemu za starehe, wanaolinda waheshimiwa na watu maarufu.
Mm. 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 Mm.
Wale wote sio kwamba hawana customer care.
Mm.
Wanafundishwa mfumo wao wa kufanya customer care.
Mm.
Lakini kwa sababu wao main work yao ni kazi yao kubwa ni kuhakikisha ulinzi unakuwepo.
Mm. Ndio.
Okay.
Wao katika kulinda,
Mm.
Huwezi kulinda huku unacheka cheka.
wanalinda labda ndo kasino, watu wanaenda kufanya kamari kasino, wanalinda zile mali, wanalinda na wale watu wenye kucheza, wanamlinda mheshimiwa fulani, wanamlinda mtu fulani maarufu, wanalinda usalama wa barabarani.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta yes, wana mfumo wao wa customer care, lakini mara nyingi wakiwa wanafanya kazi yao Wanaweza kuonekana kama hawana customer care ile ambayo tunaitaka sisi, ile ambayo ya upole upole
Ndio.
Mm.
na nini na nini. Lakini nadhani ukifuatilia sheria, ukafuatilia mfumo wa kutaka kumuona yule maarufu au yule kiongozi ambaye analindwa, ukafuata ule utaratibu, utapata nafasi ya kumuona yule kiongozi.
Mm. Mm.
Utapata customer care husika.
Ah.
Utapata customer care husika.
Wewe unakutana na mtu eti unataka kumuua tu umekutana naye hapa.
Eti.
Wewe utarushwa.
Kwa mfano kwa mfano kama ndo mheshimiwa tena, yani ndo waziri fulani, wewe unataka tu ghafla uende ukamuao, inawezekana kweli?
Eh, hiyo kweli. Ah. Haki ya yaani pale Moi vile vyuma utakavyowekewa, unajua kuna watu wako kama askari wa motoni. Yaani ukifika ene hawachekaji hao askari wa motoni.
Askari wa motoni. Kwanza ukimuona tu unapata ile vibe.
Wewe ni motoni tu. Eh, shughuli.
Mi watu ambao nilikuwa nataka kuwazungumzia wengine ni walinzi.
Eh.
Watu wengi tunafanya biashara zetu, tumeweka walinzi katika maeneo yetu tofauti tofauti ya biashara.
Mm.
Mm.
Unakuta kuna mlinzi kabla hatujamfikia receptionist
Mm.
Mhm.
au muuza duka au mpokea hela,
Now reception.
Mm.
hatujawafikia bado wao. Tuzungumzie wale walinzi ambao wako katika malango ya biashara zetu.
Mm.
Wale walinzi wana uwezo wa kuikuza biashara ama kuiua biashara kulingana wanavyowapokea watu.
Yeah. Mm.
Mm.
Kwanza, asilimia kubwa ya walinzi hawajapata elimu kamili, yani ukute mtu kasoma mpaka university au mpaka form 4 mpaka form 6, hapana.
Mm.
Wengi unakuta ndio hivyo darasa la saba au hawajasoma kabisa, wameishia mpaka labda hapo form 4 form 2.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tayari ana kile kitu kinaitwa inferiority complex. Ba tayari anajiona kwamba yeye anajishtukia kwamba hathaminiwi,
Anajishtukia shtukia.
Mm.
anajiona kama vile haheshimiki vya kutosha.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo tayari mlinzi anakuwa tayari na ile kitu kinaitwa defense mechanism, yaani tayari anataka kujitetea.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo ukishapewa ofisi, akawa labda getini kuingia
Kujitutumua tena.
Mm.
katika ofisi fulani kubwa, au akawa mlangoni kufungua mlango, unakuta yeye tayari anajiona ana power sana,
Mm.
Mm.
na kweli ana power, kwa maana wewe uko huko ndani unasubiri wateja waje, yeye ndo anawapokea, yeye ndo wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuwapa wateja majibu ambayo yaani mteja akanyagi ofisi tena milele amina.
Wakafurahi.
Mm. Mm.
Anaweza akampa jibu moja takatifu, mtu akajiona hastahili kabisa kuwepo pale. Kwa hiyo ni muhimu sana katika biashara zetu, katika maofisi yetu, katika eneo lolote la biashara, hata nyumbani,
Mm.
Mm.
uhakikishe yule mlinzi umekaa naye, ukaongea naye, ukamwelewesha.
Mm.
Akija mtu utamjibu hivi na hivi na hivi. Ikiwa muda huu kama labda tumeshafunga ofisi, aje njoo tueleze ndani kuna mtu anataka huduma hii, je, ni mruhusu aingie?
Mm. Mm.
Yaani kuwe na communication kati ya ofisi husika na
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 yule mlinzi.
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 Ehe. Na tujitahidi kuwalipa vizuri, tujitahidi kuwa wakarimu kwao, tuwape heshima yao ili wao pia watufanyie kazi zetu vizuri.
Vizuri.
Mimi nadhani mnajua adha ya walinzi.
Wasijishtukie shtukie kwenye tu. Eh.
Mm.
Kwa hiyo pia ina maana kwa maana hiyo kuna customer care kwa bosi kwenda kwa yule mlinzi, kwa sababu si ndo mteja wako, mnategemeana, yeye mteja wako na wewe mteja wako.
Tena mnategemeana sana.
Mm.
Wewe dharau mlinzi, mlipe hela ndogo, mcheleweshe mshahara wake, mfanye kitu, atakusaidia vizuri.
Utashangaa ofisi ya watu wanaishia getini hawairudi.
Unashangaa tu kazi hamna. Yaani kazi hamna.
Lakini Damaza, kuna wateja wasumbufu, kuna wateja wanaumiza kichwa kweli kweli. Yaani unajitahidi kuwa mpole, unampokea, lakini mteja anaweza kuja na kisirani. Huyu sasa unamfanyiaje hiyo huduma nzuri?
Kuna mteja ambaye umemzoea afa na kisirani, umemzoea.
Mm.
Mteja wako wa miaka 5, miaka 10, unamjua kabisa huyu akija anataka vitumbua vilivyo ungua ungua kidogo, anapenda vile vikavu vikavu,
Mm.
Mm.
kwa hiyo unamjulia. Ikaja siku akuta kitumbua kilaini laini sana, cheupe cheupe, ataki.
Mm.
Alafu kaja na kisirani.
Alafu kaja ndio hivyo kwenye zile siku za mwezi.
Mm.
Kwa hiyo yule pale unajua jinsi ya kumchukulia.
Mm.
Alafu na mteja mpya kabisa. Yaani yeye tangu amekuja, tayari amekuja kwa dina, chakula, wanahudumia watu maarufu.
Yeah.
Kwa hiyo amefika pale na bajaji kashuka, au kaja kashuka kwenye daladala, kafika pale yani anakuja tayari anajihami.
Mm.
Mm.
Number 1, mteja kama huyo unatakiwa umkarimu zaidi unavyomkarimu mteja mwingine.
Mm.
Mm.
But ikifika kwenye malipo, mteja yoyote akawa msumbufu kwenye kulipa, pale ukarimu na kila kitu huwa mara nyingi vinaisha.
Mm. Mm.
Yaani asilimia kubwa utaanza kwa ukarimu tena kidogo, kata kabisa, naanza habari za polisi.
Ah.
Sasa rafiki yangu usipolipa hapa inabidi nini?
Na wanakuitia polisi.
Tutaita polisi. Au rafiki yangu hapo uondoke mpaka ulipe.
Ukarimu unakuwa umepotea tena jamani.
Ukarimu customer care inakuwa imeshuka kweli. Kwa sababu unakuta sasa mtu amekufikisha kwenye ile level kabisa ya mwisho kabisa.
Mm.
Mm.
Ehe, ambayo sasa wewe ile haki yako inakusababisha ukae mjini uwepo inaondoka. Sasa ufanyeje?
Mm-mm.
Inabidi uwe mkali kidogo.
Mm.
Lakini 90% unakuta mteja ambaye mnashindwana kabisa tayari amekuja.
Na expectations.
Nikifika Maznat, nikija Maznat wanahudumia watajiri.
Mm.
Mimi sio tajiri. Au nikija Maznat wanapenda watu weupe, mimi mweusi.
Mm.
Yaani unakuta mtu tayari anakuja na dhana yake kichwani. Kwa hiyo akifika pale tayari anakuja, kwa mfano ukiagiza kuku makange, umeshaagiza makange yako kwa dini, una uhakika makange yangu yatakuja hivi.
Mm.
Una uhakika 100%. Kwa hiyo umerelax.
Mm.
Lakini unaagiza makange, tutaona. Yakifika nataka niyapige picha niyalinganishe kama kwenye picha alopost.
Ndiyo.
Na isipofanana. Kwa hiyo unakuta mtu tayari
Kaja na lake.
Kaja na kisirani kutoka nyumbani.
kaja na jambo lake nene kichwani.
Mm.
Kwa hiyo unakuta yani hata ufanye effort kiasi gani hauwezi kumridhisha.
Mm.
Unakuta inabidi tumie psychology kubwa sana kudeal naye.
Mm.
Muda mwingine ikifika mahali unasema unakubali kushindwa. Lakini 90% ya wateja wa hivyo inabidi uwape care zaidi ya hata ya mteja ambaye amekuja kwa ukarimu.
Mfano si ambao tunatumia mitandao kunadi bidhaa zetu. Mtu anaweza akaja kwa sababu umenadi kwenye
Mm.
Mm.
biashara yako akaondoka. Mmoja alinijia Insta, yaani wewe vyakula vyako bei ghali kama nini? Kwa lipi? Kwa kitu gani? Na Kempinski wasemeje?
Eh.
Nikaja pale nikamwambia mama, nafikiri kila mtu anakula kwa uwezo.
Mm.
Kempinski wana bei zao, kwangu na bei zangu, kwa mama ntilie kuna bei zake. Unaweza kula sehemu ambayo inaendana na uwezo nayo.
Una uwezo naye. Mm.
Mtu mmoja akaja, hiyo sio customer care. Nikamwambia mteja huwa ni mfalme, lakini akiwa kichefuchefu na mimi nachefuka naye.
Mm.
Sasa hapo vipi?
Yaani wewe
Yaani unakuta yule mtu, yani yeye amekuja pale kukujaribu tu. Unakuta hajaja kula kile chakula kwa sababu soda inayouzwa Serena
Mhm. Hakuwa mteja.
Mm.
ni tofauti na soda inayouzwa hapo chini.
Mm. Japo ujazo ule ule.
Baby ni tofauti.
Mm.
Ujazo ule ule, ladha ile ile, kila kitu kile kile.
Mm.
Lakini hapo chini utapata kwa shilingi 500, 600, lakini Serena utanunua shilingi 5000.
Mm.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ndio mtu saa ingine lazima aelewe hilo. Saluni ya chumba kimoja haina air condition na wafanyakazi wawili, anaweza kupunguzia kufanyia makeup hata 5000.
Mhm. Na kabisa.
Mm.
Lakini unaingia saluni ina AC 7, ina wafanyakazi wako ndani ya suti.
Mm.
Jamani wamefundishwa, wamesomewa na madiploma.
Mm.
Jamani mabafu ya kuoga.
Mm.
Jamani poda ya ukweli.
Mm.
Sasa itawezekanika kweli mtu atoke kwenye bei yake ashuke?
Kwa 5,000.
Haiwezekani. Kwa hiyo sometimes unaangalia.
Hata kule anakutilia bwana, hata kule Magomeni wanafanya.
Mm.
Sawa kabisa. Chakula hicho wewe unachokikwa nyumbani kwako una uwezo kukipika. Mlenda wako ule ule kama pale uondo,
Ndio.
Mhm.
pale pale mlenda wako ugali wako wa dona, lakini sasa ndo kapike.
Kapike.
Kwa nini umekuja huku?
Uhondo!
Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu kuliko vitu vyote, tumezungumza issue ya body language, tukazungumza issue ya vibration, yani
Mm.
Mm.
ile mionzi inayotoka ndani yake. Kwanza yule wa pale lazima awe smart jamani. Unafika ofisi unakuta receptionist nywele zimemsimama kama msumari. Ukiangalia nguo aliyovaa haieleweki. Jasho yeye ndio reception yote jasho lake. Yaani unakuta mtu anakatwa, yani anakatwa nani ule mshamsha wa kupata huduma katika eneo lako la biashara au kununua kile chakula ambacho anaona kabisa ni kwa uchafu wa huyu mpokea pesa.
Mm.
Hii chakula kitakuwa na afya kweli?
Mm.
Kwa uchafu wa huyu receptionist, nitapambwa nipendeze kweli mimi?
Mm.
Kwa huyu jinsi alivyonipokea, jinsi alivyo varuvaru, hivi kuna nguo zinashoneka nguo hapa?
Waluwalu.
Mtu anaangalia anaona, yani na hii ina apply kote.
Mm.
Yani biashara zote.
Kwamba kama bosi umeweza kuweka mtu anayepokea wateja, first impression wanasema kitu cha ajabu.
Ehe. Yani umeongea vizuri neno la Kiingereza first impression, yani ule muonekano wa mwanzo.
Mm. Umeweka kitu cha ajabu.
Ehe.
Sasa kuna uhakika wa hudumu.
Huduma yoyote kweli?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kwanza kama mabosi, aidha sisi wenyewe binafsi tujiweke sawa, ama wale tunaoweka wapokea pesa, wapokea wateja, wa receptionist wale wapokea biashara pale mwanzo, sura ya biashara.
Mm.
Jitahidi kadri ya uwezo wako uhakikishe umemfanyia training nzuri ya yeye kujiweka vizuri kwanza yeye kama yeye.
Mm.
Alafu pili, tengeneza mfumo ambao ni wa kufanana wa kupokea wale wateja.
Mm.
Asiwe mteja huyu kapokelewa hivi, mteja yule kapokelewa vile. Hakikisha umetengeneza mfumo wa kufanana wa kupokea wateja, ili kila mteja anayekuja kwa hali yote aliyokuwa nayo ajisikie amethaminika na ajione kuhitajika na aone thamani ya ile hela yake atakayoitoa pale kwako, iwe hela kubwa au hela ndogo.
Mhm. Naam.
Alafu ndio inakuja sasa kauli.
Mm.
Ehe. Anaongea vipi na hao wateja, anawapanga vipi?
Alowapokea.
Mimi nishaikuwa na receptionist sasa, aende tu mteja. Kwanza anatoa hela ndogo.
Ai.
Nilimwangalia nikasema wewe una wazimu.
Hapo anakwambia wewe sasa.
Ananiambia mimi, yani huyo mteja alikuja akahudumiwa akafanya fanya drama nini, wakati wa kuondoka atoe 8,000 akaenda. Ndio akasema wewe mteja aende. Kwanza hela yake inakuwa ndogo. Mimi nikamwangalia nikaangalia Maznat Bridal ina miaka 16. Naangalia nilivyoanza kupamba watu na vimfuko, nikaja nikafungua kichumba kimoja, nimesota vyumba vitatu, baadaye nimekuja na kuona ofisi kubwa. Nimesota miaka na miaka.
Hizo shilingi 1000 moja na 2,000 ndio zimenifikisha hapo.
Nazihitaji, nazihitaji.
Sasa mteja kaja afu nasema hela yake ndogo. Nikiangalia mtu mwenyewe nimemwajiri hajamaliza hata miaka 3 ofisini kwangu.
Mhm.
Mm.
Nikasema huyu haelewi ndoto yangu. Hajui nilikotoka. Yeye anapoona nilipo lakini hajui nakotaka kwenda.
Mm.
Angalijua napotaka kwenda, ile 8,000 ule mteja angeinyenyekea.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kumpanga yule mpokea wateja awe katika hali nzuri.
Mm.
Sisi binafsi sasa, sisi wenyewe, wateja wako ndani washaingia, wamekaa vizuri, chakula ndio kishapikwa tayari, umekuta wengine ndio wanakula, wengine labda ndio wametoa oda wanasubiria.
Sisi wenyewe tu.
Wewe ukiingia na pochi lako kubwa kubwa, ehe, ndio umetoka Uhondo hapo, ndio umeingia ofisini, ehe, umeingia ofisini na kokoko zako.
Mm. Umetoka Uhondo, nimefika sasa. Mm.
Basi nakwambia utaingia kama Mungu, nakwambia tititititi mpaka ile sehemu yako unaokaaga ndio umekaa.
Mm.
Unatoa simu zako, pochi pochi lako, uko busy ni kama mtu wa muhimu sana.
Mm.
Mama mama, hakuna kitu kibaya kama hicho.
Mm.
Inatakiwa ukifika kwanza ujiweke kama mtu wa mshangao kukuta wale watu pale. Unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwamba nimekuta hata watu wanakula hapa.
Nimekuta hata mtu anakula chipsi maini.
Alafu simama, pitia kila meza.
Mm.
Jamani, karibuni, vipi huduma iko sawa, chakula kitamu, kuna mahali tumekosea?
Mm.
Zungukia kila meza, tabasamu, ongea na kila mteja unayemkuta pale.
Mm.
Wasalimie, wachangamkie wote. Mwisho na wewe tena utoke tena uende tena, kuna mtu anataka juisi, ukachukue juisi uje userve. Yaani na wewe pia.
Uhudumie.
Kwa hiyo wewe hapo hapo unazungukia, unakuwa hapo hapo mlinzi, hapo hapo customer care, hapo hapo receptionist, hapo hapo mhudumu.
Mm. Muhudumu.
Tena uingie na jikoni kidogo kucheki tena. Ukiingia unaambia ngoja nicheki mambo, uingie jikoni kidogo hata uguseguse mwiko ndio urudi.
Mambo mambo.
Mm.
Sasa unakuta mtu bosi anajiweka kibosi. Unamfanyia ubosi mteja wako wakati mteja wako ndo mfalme wako.
Yeye ndo mfalme kaja sasa.
Ehe. Yaani kama si wenye masaluni ndio ukuta mtu akishaingia akaa kwenye kile kitu cha kunesanesa na kizungusha zungusha hivi na kizungusha hivi, naonaga kichekesho.
Mm.
Wewe ndio unatakiwa utoe huduma, wewe ndio umejikalisha kwenye kitu unajizungusha zungusha.
Mm.
Toa huduma mpaka watu wakikuona wabaki wanashangaa, wanaona haki ya Mungu huyu mama kwa kweli anaifanya kazi yake kwa uaminifu.
Mm. Ndiyo.
So unatoa huduma, mtu anaona bosi kaingia.
Mm.
Wateja wakuogope, wafanyakazi wakuogope.
Yaani ukiingia wateja wanajua kabisa kafika kaja.
Bwana we.
Kafika, yule ndio atakuwa bosi.
Yule ndo atakuwa mwenye hapa.
Hauna chembe cha unyenyekevu.
Mm.
Hauna chembe cha kujishusha. Yaani watu wakikuona tu wanajua bosi kaingia. Haitakiwi. Yaani unakuta yani wateja na wafanyakazi wote wanakuogopa.
Mm. Na wafanyakazi. Bosi kafika.
Bosi kafika. Sasa bosi wakati ndio una shida, ile hela ya mifuni mwao ndio ifanye wewe uwe hivyo.
Mm.
Ehe, nguo ulizovaa, kipochi ulichokibeba. Probably hata kama umenunuliwa na mtu au mume wako au nani yako, na wenyewe wamechangia. Ehe.
Ndiyo.
Au basi kama hawajachangia, wewe una hela zako za kuishi huko, huhitaji sana ile hela ya biashara kiivo. Funga biashara.
Mm.
Muda mwingine basi unakaa mjini wanakupa ofisi ya kutoka nyumbani uende.
Mhm.
Ehe. Kwa hiyo ni muhimu sana sana wewe unapojiweka. Kuna binti mmoja alikuwa na saluni, nikamsaidia akaandaa saluni yake ni huko Mbagala, nikamsaidia kuiandaa, kuitengeneza vizuri mpaka ikawa saluni safi.
Mm.
Nikampa counseling, nikamfundisha customer care nini, nikamwambiaje? Cha muhimu hapo na wewe mwenyewe ujiweke vizuri. Ukimvamia kwenda kumuona, kavaa lidera, yani nywele zimesimama, yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe sasa.
Sasa nikamwambia rafiki yangu, hiyo yani tayari customer care zero. Mtu akija akikuona tu wewe mwenye saluni, anaogopa hata kuingia huko ndani ya saluni yako.
Yaani wewe mwenyewe hujapendeza. Mimi utaniweza?
Hujajipenda, utaniweza, utanimudu na sura yangu ya kiume, utaniweza.
Mm. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo watu wenye biashara wenyewe wanatakiwa wajitahidi kadri ya uwezo wao kufanya kazi zao kwa umakini, ili wao waanze na customer care wao kama wao kabla hata ya wafanyakazi wenyewe.
Mm. Naam.
Yes.
Uhondo.
Naenda kufundisha Tanga wiki ijayo na pia nitakuwa Mwanza mwezi wa 4 kuhusiana na kitu kinachoitwa riziki mafungu saba.
Mm.
Riziki mafungu saba ni pale ambapo unafanya biashara zaidi ya moja.
Mm.
Yaani unakuwa na biashara mama. Kwa mfano hiyo biashara yako unaenda kuchukua vitu baada ya wiki 2, unakuja kukopesha watu, watu wanakulipa mwisho wa mwezi, wengine ndio hivyo changamoto kulipa walipi, ukimdai sana na kublock, mwingine anahama mpaka mtaa kabisa. Kwa hiyo unakuwa na biashara kama tatu. Kuna biashara moja ambayo ikizunguka, hela yake ni ya cash, hela yake yote inakuja kutoa backup kwa biashara mama. Alafu biashara nyingine na kukimu wewe kwa maisha yako. Kwa hiyo kwa mfano kama pale Maznat, mimi hapa sina na saluni, lakini pale pale ninauza vitenge, nauza na vitambaa na malesi, material na manini.
Mm.
Ile biashara inatoa backup. Kwa mfano muda mwingine wateja wameshona nguo, wamelipa robo au nusu, wameacha nguo, hawajaja kuchukua. Kuwapigia simu kuwadai, hawaji kabisa.
Mm.
Ukiwakumbusha wanaona kero. Kwa hiyo nikiuza uza vile vitenge kanga kanga, nikiuza lace material vile inakunipa backup ya kulipa mafundi, kulipa umeme, kulipa kodi ili niweze kuendelea kuwepo.
Kwenye saluni nauza nywele, nauza nguo za harusi, nauza lishe, nauza lishe, nauza pilipili, nauza ma makeup.
Urembo.
Yananisaidia. Kuna muda mwingine ndio hivyo, mteja anaweza akaomba kukopa, alafu alipi, alafu ukimdai anakasirika, anataka kulipa kwa muda wake, biashara inasimama. Kwa hiyo wewe mimi nakushauri ongeza biashara kama mbili hivi ndogo ambazo zitatoa backup kwa biashara yako mama, ili uendelee kuwepo na usigombane na wateja wako. Namba mbili, sio makosa yake kwamba anafanya biashara na haifanyi ile 100%.
Mm.
Ni kwa sababu hana hiyo elimu. Namba tatu, elimu tunatoa. Mimi na page yangu inaitwa Maznat Bridal Instagram, na ukiweza kuifollow ile page, wakati nataka kufanya matamasha utaona nimetangaza.
Mm.
Kama nataka kufanya training ya watu 10, 20 natangaza, na viingilio huwa vinakuwa vidogo, saa nyingine ni bure. Kwa hiyo unaweza kufuatilia siku ukiona, mkaribishe mke wako aje, namba za simu ziko pale 0752 444470.
Mm. Amlete.
Mtu anaweza akajiunga akaja akasoma.
Mm. Naam.
Kwa madakika ambayo tumebakia nayo, ni muhimu sana sana sana, yaani nakumbusha tena, muhimu sana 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 kupata elimu ya mambo ya customer care.
Mm.
Hapa Uhondo tumesikia, tumejifunza, lakini wewe mwenyewe tafuta muda, chimba, jifunze.
Mm.
Hizi semina sio za kudharau.
Mm.
Haya matamasha sio ya kudharau.
Kajifunze.
Vitabu vya kusoma sio vya kudharau. YouTube huko, ingia kwenye peji jifunze. Ni muhimu sana kujifunza.
Mm.
Hakuna mtu amezaliwa anajua kila kitu.
Mm.
Hata ile la customer care hakuna mtu amezaliwa analijua 100%.
Hapana.
Ni muhimu sana kutafuta muda na kujifunza. Muhimu sana na kutokushadadia wateja ambao wanaonekana wana kipato kulingana na mionekano yao.
Mm. Unabagua sasa, huyu ana kipato.
Au maarufu. Maana wengine wanaambia wanapenda watu maarufu tu.
Mm.
Ehe, kabisa.
Wapo.
Anahama.
Hata wakati wa tendo mumeo pale unampa service.
Hiyo mimi sijaongea.
Ah.
Kwa lazima utoe customer care vizuri. Kuanzia body language,
Oh.
Mpaka vibration.
vibration, unachokiongea.
Si umeelekea huko.
Umeelekea huko kama nani anataka kuchinjwa mbuzi. Hiyo customer service ni mbovu.
Kwa kweli.
Kwa kweli.
Uhondo.
Kuna biashara huwezi kupata muda wa kumweleza mtu. Kwa mfano umepanda daladala, mtu anapanda daladala alipe ashuke. Saa ngapi kondakta ataanza kumweleza habari ya daladala na jinsi anavyotakiwa akae mle ndani na ustaarabu ngumu. Kwa mfano uko sokoni unanunua vyakula, saa ngapi mtu atakueleza? Kwa hiyo inategemea nature ya biashara. Tofauti na sisi, unaweza kumwekea mtu kalikiti, unaweza kumweleza vizuri, unajua kuweka kali inakuwa hivi na hivi na hivi, na mfanyakazi anakuwekea lazima anywe maziwa, ndio maana bei yake ni hii. Umeona, inakuwa rahisi. Kuna zile biashara ambazo unaweza kumweleza mtu na kuna biashara nyingine huwezi kumweleza mtu.
Mm.
Mazingira
Mazingira ya biashara huwezi kumweleza mtu. Mimi kilichonisaidia, labda nikupe tu ushuhuda wangu. Nimekuwa mnyenyekevu, nimejitahidi kuwa mnyenyekevu sana miaka yote 16 ya biashara. Najitahidi kujishusha kwa mteja mpaka mwisho. Ila ndo akiwa mkorofi sana, mimi kidogo huwa na change. Especially pale hapo anakataa kutoa hela. Pale huwa mimi ndo na change.
linapohusisha swala la hela,
La pesa, nadhani mnajua mimi Muitaliano Mchaga, baba mama babu bibi.
Eh.
Kwa hiyo mtu akianza kuleta issue za kutokutoa hela pale ndo kidogo huwaga nakuwa nasimamia ile haki.
mambo yanakuwa magumu.
Kwa sababu asiponipa ile hela pale sitalipa kodi, sitalipa umeme, sitalipa wafanyakazi, itabidi ile biashara niifunge. Kwa sababu pale hela ndio cha muhimu.
Mm.
Lakini kwenye mambo mengine najitahidi sana kujishusha, kutoa hata ofa nini, ili mradi tu tuweze kucope na ule mteja. Ni ngumu lakini tunaweza.
Mm.
Ndio maana kwenye biashara nyingine ni muhimu mtu akalipa kwanza au ukamuelewesha tu mtu kwa utaratibu. Mimi ningefurahi kama ungeweza kulipa hela, akileta ukorofi jaribu kuongea naye tena zaidi na zaidi, ikishindikana labda kuna mtu wa zaidi anaweza kaongea naye.
Mm. Mm.
Yes. Lakini yani kuna nature ya biashara, ni biashara gani unafanya, lazima utafute mbinu ambazo wenzako wameshazipitia za kuweza kuendana na ile biashara. Yaani jinsi ya kudili na yule mteja kulingana na nature ya biashara yako.
Ndiyo.
Dina, mtu unaweza kumwambia atapike kuku kachoma mtamu.
Wow, wanamtapika saa ngapi?
Au unamwambia basi utakaa hapa mpaka ulipe. Ndio atakaa ataongeza kingine.
Huwezi.
Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya biashara.
Huwezi.
Yes.
Mhm. Isaac Moses upo Morogoro, unasema umejifunza mambo mengi kutoka kwa mgeni wetu leo. Ni jukumu langu tu mimi mwenyewe kuwa makini na kufanyia kazi niliyojifunza.
Biashara za kina mama. Ngoja nikwambie shoga yangu utakachokifanya.
Mm.
Mimi nimedili na wakina mama miaka na miaka.
Mm.
Wakina mama wa Kitanzania kwanza wanapenda kusifiwa.
Mm.
Wanapenda umsifie mpaka yani kuna muda atakuja tu Maznat kwa sababu anajua akifika Dada Maznat atamsifia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimejifunza, na pale Maznat College huwa tuna somo la customer care, mambo ya ujasiriamali.
Mm.
Kuna somo kabisa tunakuwa na wanafunzi wamekuja kujifunza customer care tu pale Mwenge. Tunawafundisha Muangalie mteja kuanzia nywele yake mpaka unyayo wake, lazima utakuta ana kitu kimoja kizuri. Aidha atakuwa na kapua kazuri, ama ana vikucha vizuri, ama ndo kijungu kimekaa mahali pake, ama ndo chuchu zimemsimama. Yaani sifa. Kwa hiyo wewe number one, hata kama unauza nguo, jifunze kusifia wateja wako sana sana sana. Cha pili, jifunze kutoa vijizawadi. Yaani mimi pale kwangu ukishahudumiwa kuna kapipi unapewa. Hamna kitu Watanzania wanapenda hasa wamama kama zawadi. Wanapenda sana. Kwa hiyo vijizawadi fulani ujifunze. Lakini cha tatu na cha muhimu kuliko vitu vyote, uwe na biashara mama na biashara mtoto. Biashara mama, biashara watoto. Dina, biashara mama nilielezea wakati ule.
Ndio ile ulielezea wakati ule.
Uwe na biashara yako ile kuu, alafu unakuwa na biashara vingine vidogo. Unauza nguo, uza lishe. Wamama wakija kununua nguo watalipa lishe cash. Nguo watakopa, lakini cash ile ya lishe itakusukuma sukuma. Watu wanaonaga aibu. Ana saluni ya Maznat anauza uji. Hapana, uji utaniwekea petroli kwenye gari nitaenda Kariakoo kufuta vitambaa vya wateja. Umenisoma baby? Eh?
Haya jamani, somo la customer care ni pana. Chuo cha Maznat kipo, wanafundisha. Ukiweza pale Mwenge unaweza kwenda Maznat College, Training College.
Training College, yes.
Na lingine ni wewe mwenyewe kutafuta knowledge popote kama ambavyo sisi tumekuletea hapa. Na kiukweli namba tu za kupiga ni 0752 444 470, 0712 000 666. Kwa maulizo, unataka kuregister, unataka kujua lolote, basi wewe piga namba hizo na utaweza kuhudumiwa. Mimi nikushukuru Da Maznat. Nafikiri wakati mwingine tukiwa na lingine utakuja tuje kufundisha hapa.
Asante. Tutakuwa pamoja. Sisi ni ndugu. Na naamini watu wameelewa kwa kweli somo la leo.
Somo ni jepesi, linaeleweka sana, ni ugumu tu wa kupractice. Twende kwenye practice sasa.
Eh.
Tufanye practical.
Mimi nakuja nikitoka hapa naenda kule Uondoni kule. Nione utakaponipokea.
Mimi ni Dina Marios jamani, ulikuwa ni uhondo leo huo.